Huko Kwale ambapo visa vya watoto kudhulumiwa kimapenzi vimeshawiri huko Kwale, hasa kwa wale ambao hawajarudi shuleni kwa muhula wa tatu kutokana na changamoto za kiuchumi. Hali hiyo inakisiwa kusababishwa pakubwa na janga la korona. Hebu sasa tuungane naye Nick Gitonga aweze kutueleza mengi zaidi.
Idara ya Jinsia Kwale inasema kuwa kila siku pokea kisa kimoja cha dhuluma dhidi ya mtoto wa kike, ambapo ni pamoja na dhuluma za kingono, kupachikwa ujauzito na ndoa za mapema. Makao ya watoto ya Africa Child na Faraja Children's Home hapa Diani yakipokea idadi kubwa ya watoto waliozaliwa kutokana na dhuluma za kijinsia tangu korona kutia guu nchini.
Hawa watoto huwa wanadhulumiwa kingono na tunawatoa katika Kwale County, na kwa saa hii wako hapa ndani, na sababu yenye wako hapa ni kwa sababu ya care and protection.
Watoto ambao wamekosa wazazi, wamekosa wasimamizi, kusema ukweli ni wengi na wanaumia huko kwa village na kwa community, na wanahitaji wahisani ambao wataweza kuwasaidia katika hali zao ngumu na kupunguza maumivu yao wanayoumia.
Hali hii, kulingana na Salama Ondicho, mkurugenzi wa makao salama ya African Child, imearifu utoaji wa matibabu bila malipo na chakula cha msaada kwa jamii zilizo karibu na makao yao.
Kama hii wakati wa corona wamekuwa chini sana kifedha, chakula na pia magonjwa. Sasa ndio tukaamua tufanye hii inaitwa medical camp, wanapewa matibabu hapa ndani, wameweza kukuja wazazi, watoto.
Mimi nimekuja hapa ni mgonjwa wa pumu, nashukuru nimepata madawa.
Tunashukuru hata kuna watoto walio kwamba wamepata mimba za mapema wanapata msaada kupitia mahali hapa.
Lakini mengi yanahitajika kufanyika licha ya serikali ya kaunti ya Kwale kutenga jumla shilingi milioni 400 kufadhili masomo ya watoto maskini Kwale, bado kitita hicho hakija kidhi mahitaji makubwa ya watoto wanaotoka katika jamii zisizojiweza.
Mambo matatu ambayo watoto hawa mayatima wanahitaji ni elimu, matibabu na chakula.
Kwa sasa hii tuko na watoto 14 ambao ni wasichana. Tukisema ni watoto, ni watoto ni wamama wako chini ya umri wa miaka 18, na hao watoto wametoka within Kwale County na wanaletwa kwa sababu ya hiyo kudhulumiwa kingono.
Wazazi wakipewa changamoto ya kuhamasisha wana wao kuhusiana na masuala ya ngono wanapokuwa wachanga ili kukabiliana na wanaolenga kuwadhulumu kijinsia.
Mwalimu wa kwanza ni mzazi, then mwalimu wa pili ni wa shule. So wazazi washirikiane na watoto, wawe karibu na watoto wao, waweze kuambia mambo ya ngono mapema, si kitu mzuri. Kuna ile dhuluma ya kuwa amedhulumiwa, hakuwa ameshikwa kwa ghafla, ni tofauti na yule mtoto mwenye ako na urafiki na sisi wazazi hatujui, kwa sababu ile unatoka unaenda kazi kufanya.
Nick Gitonga, runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.